Naitwa Zawadi Machibya na karibu kwa mara nyingine tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni Alhamisi Februari 4, 2021. Na kuletea ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku inayokufanya ulifahamu neno la Mungu kihalisi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya ni kwa mujibu wa kitabu kinachosomwa na pia ambacho kinasambazwa zaidi baada ya Biblia duniani. Kwa sasa kitabu hiki kimeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 3000 na bado kinaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi tu zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na pia yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ujumbe huu umerahisishwa kwako, unalenga kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema Roho Mtakatifu, baraka ya Baba. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Nao unasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 13 ni moja ya maandiko ambayo wengi wanayatumia vibaya na kutokuelewa kuhusu kumpokea Roho Mtakatifu. Humo Yesu alisema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Lakini wakati huo hakuwa anazungumza na Wakristo, lakini kwa wale waliokuwa chini ya Agano la Kale. Yeyote yule angeweza kumpokea Roho Mtakatifu kwa kuomba. Lakini inasikitisha, wengi hawakuwahi kamwe kufanya hivyo kwa sababu hawakuomba. Yesu alisema, ombeni nanyi mtapewa. Angalia katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 9. Lakini baada ya Agano Jipya kuanza kutumika, kuanzia baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, neno halikuwahi kumwambia yeyote kuomba ili ampokee Roho Mtakatifu. Kile tunachoambiwa ni jinsi mitume walivyomhudumia Roho Mtakatifu kwa watu, kwamba wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 15. Na baadhi walimpokea bila hata kuombewa. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 46. Kwa kweli haina maana yoyote kumwomba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moja ya kipawa ama zawadi kuu ya msingi ya Mungu kwa watu wote. Kwa kutii tu wito wake wa kuiamini Injili, yeyote anaweza kumpokea. Alisema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Angalia pia Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32, pia kitabu cha Waibrania sura ya 5 mstari wa 9 na hata Warumi sura ya 2 mstari wa 8. Tambua kuwa hakusema nitawamwagia roho wangu Wakristo wote, lakini ni watu wote. Hii ni baraka ya Baba, imekwisha kuja tayari sasa. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuishi maisha ya Kikristo. Mungu anataka utembee katika ukamilifu wa Roho na uishi katika haki na ushindi katika dunia ya sasa. Kama hujampokea Roho Mtakatifu tangu uzaliwe mara ya pili, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14 inasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa urahisi tu sema hivi: katika jina la Yesu Kristo, nafungua moyo wangu sasa na ninampokea Roho Mtakatifu. Kisha kwa imani pokea vile vile kwa urahisi kama vile ulivyompokea Kristo. Wakati ukimshukuru yeye, unaweza hata sasa kujazwa na Roho Mtakatifu, ukaanza kuzungumza kwa lugha mpya au kutabiri. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Ninaishi maisha yasiyo ya kawaida, ya ubora wa juu, kwa sababu nimejawa na Roho Mtakatifu anayeniongoza na kuelekeza hatua zangu katika ushindi, utukufu, mamlaka na nguvu. Anaubariki ulimwengu kupitia mimi. Kwa Kwa kuwa amenifanya kuwa mtoa uzima na chemchemi ya baraka. Atukuzwe Mungu. Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 7, na pia kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 katika tafsiri ya Amplified Classic, na pia katika Yoel sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29. Kwa leo tumefikia mwisho. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kupitia nambari alama kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.